Kwa moja tunaelekea hadi Bungoma ambapo hamaki zilitanda katika hafla ya mazishi eneo la Bungoma wakati viongozi kutoka jamii ya Waluhya waliposhutumiana hadharani juu ya nani kati yao analifadhili ufadhili wa kundi la majambazi linalohangaisha raia mkoani Magharibi. Mazishi ya mfanyibiashara Timothy Nyongesa aliyeuawa na genge hilo mjini Bungoma wiki jana yaligeuzwa kuwa uwanja wa kusutana. Na serikali haikusazwa pia, ikisemekana kwamba polisi wanafahamu wanaofadhili genge hilo ambalo limewaua zaidi ya watu 15 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 200. Na huku viongozi hao wakishambuliana juu ya swala hilo, genge hilo huenda limeendeleza hujuma zake hadi katika wilaya jirani ya Lugari, huku likishambulia vijiji viwili na kumuua mhudumu mmoja wa bodaboda kabla ya kuiba pikipiki mbili kutoka kwake.
Mtu akija kwako na kuanza kupiga mbwa yako, kupiga mtoto yako, kupiga bibi yako, ujue ni wewe anatafuta, si mwingine. Ni kama ni mimi niko tayari mstari wa mbele kwa ajili ya watu walionichagua, watu wanaonipenda, watu ambao watanisaidia kuweka msingi wa kuwa rais wa nchi.
Kama kuna wanasiasa ambao wako katika hali hii, tafadhali, nobody is above the law. Let everybody be brought to book na tumjue ni nani, na kama ni mwanasiasa, wananchi muhakikishe watu hawa wasipate kura hata siku nyingine hata kidogo.